Yes, mambo vipi mwanamichezo? Karibu katika mbilinge mbilinge za kimichezo. Kumbuka ni katika kipindi cha dirisha dogo ambalo limesaliwa na siku 4 pekee liweze kufungwa. Kila timu zipo kwenye wakati wa mwisho kufanya marekebisho na maboresho ambayo wanatarajia kuboresha vikosi vyao ili kuweza kuendelea na ligi kuu ya Tanzania bara mara baada ya mashindano ya Mapinduzi Cup kutamatika. Sasa Saido Ntibazonkiza wa Simba Sports Club Benchika amemfyeka baada ya panga la kocha Benchika kuwapitia wazawa, panga hilo hilo kwa sasa limehamia kwa nyota wa kigeni na Fasta limeanza na kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza. Chanzo cha makini ndani ya Simba kimeniambia kwamba licha ya kocha Benchika kuvutiwa na nidhamu ya Saido, amekiri mwenyewe hawezi kuwa na msaada kikosini, hasa kipindi hiki ambacho timu inataka kufikia malengo ya kutinga nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe Saido mkataba wake wa mwaka mmoja alioingia na Simba umemalizika, kwani alisajiliwa dirisha dogo la Disemba 24 mwaka juzi akitokea Geita Gold. Hivyo basi Simba ambayo ina malengo ya kufika hatua ya nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, ikiwa msimu huu hadi hivi sasa wapo nafasi ya pili kwenye kundi wakiwa na alama 5 pekee, huku wakiwa wamesaliwa na michezo miwili dume, michezo ambayo itawafanya waende kucheza robo fainali, baada ya hapo kwenda nusu fainali. Ndiyo malengo yao msimu huu katika michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Hivyo basi kocha Benchika ameamua kumfyeka Saido Ntibazonkiza kutokana na performance yake ya msimu huu, licha ya kuwa top scorer kwa msimu uliopita akifungamana na Fiston Kalala Mayele wakati akiwatumikia wananchi. Lakini kwa sasa Saido ameanza msimu huu vibaya na mashindano ya Mapinduzi Cup hadi hivi sasa Saido hana mwendelezo mzuri, ameshindwa kuonesha makali yake kama ambavyo wengi walitarajia, kama alivyokuwa akiuwasha moto chini ya Robertinho Oliveira. Ujio wa kocha Benchika ni kama Saido Ntibazonkiza atakwenda kufutika machoni mwa mashabiki wa Simba Sports Club, kwa sababu amekuwa akipewa nafasi nyingi lakini hazitumii kama ambavyo wamemzoea. Sasa Benchika kupitia dirisha dogo hili la usajili ambalo anahitaji kuboresha kikosi, ambapo anahitaji wachezaji wengine kutoka nje ambao ni wageni, na Simba tayari idadi ya wachezaji 12 wanaoruhusiwa wamekwisha kutimia. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao watapitishiwa panga ili waweze kupisha usajili mpya ndani ya Simba Sports Club. Wewe kama mdau wa soka Tanzania, nini maoni yako kuhusu hiki ambacho Simba amekifanya chini ya Benchika?